Salimu wote ambao mnaotutazama mchana wa leo, ikiwa ni siku ya kufufuka kwa Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Nachukua nafasi kuwakaribisha wote ambao mnatutazama katika mitandao ya Facebook, na nasema Bwana ni mwema, ametubariki na Kristo amefufuka, hayuko kaburini, na siku ya leo tunasherehekea ushindi huo, na nawakaribisha wote katika kipindi hiki kwa dakika chache ambazo Bwana anatupatia tukaweze kuwa nazo. Naamini ya kwamba Bwana anaenda kutubariki. Kwa hivyo nawasalimu wote asubuhi ya leo popote ambapo mko. Ni asubuhi alasiri ya leo, kusema ya kwamba Mungu amekusudia tukaweze kubarikiwa, na najua kwamba Mungu anaenda kuzungumza na maisha yetu. Ningependa tuweze kuomba na kisha baadaye tuweze kuwa na kipindi cha kusikiza neno la Bwana, na najua kwamba Bwana ataenda kutubariki kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza kwa sababu ya wema wako. Asante kwa fadhili zako mchana wa leo. Tunasema ni asante kwa sababu ya neema zako. Asante kwa sababu ya kutusamehe dhambi, kumtoa Yesu Kristo aje duniani, asulubiwe, afe, azikwe na afufuke, na ili Bwana wa rehema kuweza kuleta ukombozi na kufunguliwa kwa maisha ya mwanadamu. Ndiposa mimi Bwana wa rehema na wengine wote ambao wanaonitazama na ulimwengu mzima siku ya leo, Mfalme wa rehema, kunao watu ambao wamekombolewa na damu yako Kristo, ni kwa sababu ya upendo wako mkuu katika maisha ya mwanadamu. Asante kwa sababu ya asubuhi ya leo Bwana, tunapoenda kulisikiza neno lako, tunajikabidhi mikononi mwako Mfalme, ukaweze kutubariki, ukazungumze nasi katika jina la Yesu. Tunasema ni asante kwa neema zako, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Asubuhi ya leo ningependa tuweze kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Luka 24 mstari wake wa kwanza hadi wa sita, na tutaweza kusoma asubuhi ya leo kwa jina la Yesu kwa Kiswahili. Luka 24 mstari wake wa kwanza na kuteremuka. Biblia inasema, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato yaliyowekwa tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana wetu, wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata chini, hao waliowaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Tarudia. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata chini, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Mstari wa 6, hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema naye alipokuwa akaliko Galilaya. Amen. Tumelisoma neno la Bwana asubuhi ya leo, na neno hili ambalo tumelisoma ni neno ambalo linatuelezea habari za kufufuka kwake Yesu Kristo. Na asubuhi ya leo kwa muda mfupi ningependa kunena na wewe ya kwamba yeye hayuko hapa kaburini, amefufuka. Maandiko imetuambia katika Luka 24 mstari wake wa kwanza, tunaposoma hadi mstari wa 12 na kusoma the entire chapter ya the book of Luke chapter number 24, we get to understand the entire film of what was happening when Jesus was raising from the dead. Na maandiko inatuonesha katika mistari hiyo michache ambayo tumesoma that Jesus is alive and the tomb is empty, he is risen. Asubuhi ya leo Yesu amefufuka na hayuko kaburini. Kaburi liko wazi, kaburi halina chochote, maana Kristo amefufuka. Na kila mmoja wetu amepata neema katika msalaba wa Yesu Kristo. Katika mambo haya ambayo tunayoyazungumza ya kufufuka kwake Yesu Kristo, kila mmoja wetu amepata neema kupitia kwa jambo hili ya kwamba Kristo amefufuka. And I want to declare today in the name of Jesus that the tomb is empty. Jesus Christ declared that resurrection, he is going to resurrect on the third day. Yesu aliweza kukiri, aliweza kusema ya kwamba atafufuka katika siku ya tatu baada ya kufa kwake, ingawa ya kwamba wanafunzi wake hawakuyashika maneno yale na wala hawakusadiki katika yale mambo.
Jambo hili ni zaidi ya mawazo ya mwanadamu, jambo hili ni zaidi ya dini, jambo hili ni zaidi ya wahubiri, jambo hili ni zaidi la wanasayansi, maana hakuna aliwahi kuwa amekufa na akarudi duniani akawa hai. Kulingana na historia yote, kila mmoja aliyekufa, hata wale ambao wanatajwa na kuabudiwa na wale ambao wasioamini Mungu, hakuna yeyote aliyekufa na akafufuka. Lakini Yesu amefufuka siku ya leo, na Biblia inasema ya kwamba huu ndio ujasiri wa injili yetu. Kunayo vizuizi katika maisha ya mwanadamu. Kama kuna kitu ambacho kinatisha mwanadamu ni kitu ambacho kinaitwa kifo. Kama kuna kitu kinatisha wachungaji, kama kuna kitu kinatisha ulimwengu, hata wakati wa mambo ya corona, hakuna kitu kingine kama kitu ambacho kinaitwa kifo. Na maandiko inasema ya kwamba pia na hawa walikuwa katika hiyo hali, na Yesu akiwa amezikwa, maandiko inasema ya kwamba siku ya tatu asubuhi kulipokuwa kuna pambazuka, wakakimbia kaburini ili waende wakaupake mwili wa Kristo manukato, wakaipake mafuta ambayo ilikuwa imetayarishwa. Lakini wakati ambapo walipofika mahali pale, Biblia inasema ya kwamba wakakuta jiwe likiwa limebingirishwa, na maandiko inasema walipoingia ndani wakakuta ya kwamba Yesu hayuko. Huo ndio ujumbe siku ya leo, ya kwamba Kristo hayuko kaburini, ya kwamba Kristo hayuko kwenye mauti. Biblia inasema ya kwamba watu wawili wakawatokea, wakawauliza, kwa nini mna hofu? Bwana mnamtafuta aliye hai katika wafu. Nasema ya kwamba Kristo hayuko kaburini. Yawezekana wengine walioabudiwa wako kaburini, lakini leo tuna ujasiri kama Wakristo ya kwamba Yesu Bwana wetu hayuko kaburini, amefufuka katika jina la Yesu. Maandiko inasema kama alivyosema ya kwa alipokuwa pale Galilaya, alivyosema ndivyo ilivyofanyika. Maana yeye alituahidi ya kwamba atakufa na atafufuka, na siku ya leo amefufuka. The grave is not a respecter of persons. Kaburi haiheshimu mtu yoyote, lakini nataka uelewe ya kwamba this time round the grave respected Jesus Christ. The grave could not hold him. The grave could not stop him. The grave could not have power over him. Yes, so many others, the grave has hold them down there, but Christ overcame the grave. And because he overcame, that is our testimony today. We are sure that as a church we are also overcoming. There is life after death. We are going to overcome even in this situation in the mighty name of Jesus Christ. The Bible says at some point in life, kila mmoja kama vile ambavyo hata katika ulimwengu wa sasa watu wanalia, watu wanaomboleza, watu wanajawa na machozi. Tumesikia habari za Italy, tumesikia habari za US, tumesikia habari za Spain. Hata hapa kwetu Kenya watu 7 wamepoteza maisha yao. Watu wanalianga, watu wanaomboleza, watu huwa katika hali ya uchungu, watu huwa katika hali ya kuhuzunika. Wanafunzi wa Yesu walikuwako hivyo pia, katika hali ya kuhuzunika, katika hali ya maombolezo. Lakini kulikuwa na habari njema siku hii ambayo Yesu alipokuwa anafufuka, ya kwamba hayuko kaburini. Wengine huwa tunaomboleza, hata unakuta watu wanafanya ibada za ukumbusho baada ya mwaka mmoja baada ya mtu amekufa na akazikwa, lakini hakukuwa na ukumbusho wa kumaliza mamwaka kwa Yesu Kristo. Maandiko inasema kama alivyosema ndivyo ilivyofanyika, na ndio ninasema siku ya leo ya kwamba Yesu hayuko kaburini, amefufuka. Ndugu yangu na dada yangu, Yesu hayuko kaburini, amefufuka. Bwana wetu hayuko kaburini, amefufuka. Walijaribu kumzuilia, walijaribu kuweka jiwe, wakapiga muhuri katika serikali ya wakati ule, lakini haikumfanya Yesu akakosa kufufuka. Yesu amefufuka, na siku ya leo ameketi kwenye mkono wa kuume wa Baba. I want to tell you that no other religious leader has ever demonstrated this power. A person can deny Jesus, lie about him, oh, and say that they did not exist, or they
This afternoon that he is risen. He is not in the grave. He is seated at the right hand of God, and he is the only one who walked out of the grave. That grave is empty today. We celebrate a risen Christ, not a dead Christ, but a risen one. We are celebrating today that Jesus is risen. We are celebrating today that he's no longer in the grave. He did not mess around with the dead. He conquered death, and now through him we will also conquer him. We will also conquer the death, because Christ did not mess around with the dead, because Christ conquered the death, and now he is alive. We will also conquer the dead in the last day. Oh death, where is thy sting? Oh grave, where is thy victory? We have power through the power of the resurrection. Oh, today we declare upon death that death, you have no power, you have no authority. Christ conquered you, and we have power through the resurrection of our Lord Jesus Christ. He's not there. The grave is empty. He is risen. The disciples went down to the grave and found it empty. The enemies of the cross tried to hinder him, but it could not. In the morning, like this, the grave was open. The stone rolled away and the empty. This our testimony. They tried to hinder him, but they could not. That early morning, the Bible says, they found the grave that has been rolled away, and the empty, and the tomb was empty. That is our testimony as a church. That is the courage that we are having, even in the midst of all the persecution, even in the midst of all the cries, even in the midst of all the challenges. We have a testimony that he is not in the grave. Oh, he is not there. The grave is empty. The resurrection demonstrated the power of life over death. Resurrection demonstrated the power of life over death, sicknesses, sin, and even the stress of our busy world today. But to hear about the resurrection is just part of its power. We shouldn't just hear about it, but we ought to live it. Let us not only hear about the resurrection. Let us not only hear that Jesus is back to life. Let us not just hear that Jesus is seated at the right hand of God, but let us live the kind of a resurrection kind of a life. Oh, because it is not just a story. It's what given us life. This is not just a story, but it is what gives us life now and eternally. If we believe in this resurrection, it is not only a story to us, but it is what gives us life now, the present life, and even the eternal kind of a life. I'm talking about the resurrection. We ought to live in the power of the resurrection. Let us speak the courage, the boldness that we have, the resurrection of Jesus Christ, which is our testimony. And if we do, we will walk out of the grave. We will have victory over death. We will rise to meet Jesus in the clouds of glory. If we do speak of this, if we do believe on this, oh, we will walk out of the grave. We will have victory over death. We will rise to meet Jesus in the clouds of victory. We should make it point to study the resurrection ourselves. We should examine ourselves. Let us take note. Let us take this note. Let us examine ourselves by asking ourselves, am I living in the power of the resurrection? Do I really believe the words of Jesus Christ? Is there evidence in my life that proves what I believe? I repeat it again. You should ask yourself, am I living in the power of the resurrection? Do I believe the words of Jesus Christ? Is there evidence in my life that proves what I believe? The real power of the resurrection was demonstrated not only 2,000 years ago, but it is also Demonstrated today in the lives of the people who are following Jesus Christ. This power is in me. This power is in you. It was not demonstrated 2,000 years ago, but the same power is demonstrated even today. Those who refuse to give in to the power of darkness and walking in the light of the resurrection, wale ambao wamekataa kujipeana kwa nguvu za giza, wanatembea katika nuru ya ufufuo. Na ninasema katika wakati wa corona, tembea katika nuru ya ufufuo in the name of Jesus. Don't fear death because you are already an overcomer. Christ has overcome. Therefore, we are also overcomers in the name of Jesus. Prove every day that God in the flesh was victorious over the grave. Prove it by speaking of health, by speaking of good about your life, speaking of prosperity, speaking of your breakthrough, all through the power of the resurrection. Prove to the neighbors, prove to the world, prove that Christ in the flesh was victorious over the grave. And therefore, even Kenya, we are going to overcome in the name of Jesus. Because Christ overcame, we are also going to overcome. When people see your life change, when people see that you are victorious over sinful past, when people see you rise to a newness life, oh, when they see the old man die in you and a new man start to living, it proves to them that Jesus got out of the grave. And that is my prayer today. May your life be changed. May you live a victorious kind of a life of a sinful nature. Oh, may you have a newness of life in the name of Jesus. Because if you can't get out of the grave of sin, if you can rise to the newness of life, you can change. There had to be a resurrection. There is a change that has been brought by resurrection. Let us trust God that our lives will be changed, will be transformed through this resurrection season in the mighty name of Jesus. Why? Because he's not dead. He's not in the grave. He has risen and seated at the right hand of God in the name of Jesus. The Bible says, they told them, he is not here. He is risen. And this is what I'm bringing to you today, that Jesus is not on the cross. He's not in the grave. He is already risen and seated at the right hand of God. The Bible says, they told them that he is not here. He's already risen. And that is my topic today, my words to you today, that Jesus is already seated at the right hand of God. God's Spirit lives in you. He said that I'm not going to leave you, but I'm going to be together with you to the end of the world. Therefore, God, through his Spirit, Jesus Christ lives in you. You will be victorious over death, hell, and the grave. That is my word to you today, that God's Spirit lives in you. You are victorious over death. And I want you to know that hell and the grave will never overcome you. You are victorious in the name of Jesus Christ. And as you wake up and you continue this morning, this afternoon, during this day, I want to tell you this, that Jesus is not in the grave. He is risen. And this is the power of our testimony. The Bible says, this is our confidence that Christ has risen from the dead. And I know this morning, if you can trust in this word, your life will be transformed. Whatever in your life that is dead can be brought back to life in the name of Jesus. May it not be in that marriage, Christ can bring it back to life. May it be that business, Christ can bring it back to life. Maybe your children, they are dead in drugs, they are dead in alcohol, they are dead in peer group pressure. I want to tell you that Christ can bring them back to life. Maybe it is your health. Christ can bring you back to life, can give you back your health, can raise you again, because he rose. And the Bible says that for this reason, God gave him power to overcome the devil. God, oh, for this reason, Christ was manifested that he may destroy all the works of the devil. Do you believe this morning? Do you believe this afternoon?
Jesus Christ. No matter what kind of a situation you are going through, no matter what you are going through, no matter the challenges, maybe you are crying, you are weeping, you are mourning. I want to tell you this morning, it is a wonderful morning. Your mourning can be turned into joy if you believe in the name of Jesus Christ. I want to pray with you. I want to pray with you. Christ is able. Maybe you are sick. I want you to lay your hands where that pain is. I want you to, if it is an issue, maybe you are not sick, you just have an issue. I want you just to lay your hand, mkono wako wa kulia pale kwa kifua, na uwekele hapo na uamini Mungu asubuhi ya leo ya kwamba anaenda kuyaponya maisha yako na kuyakomboa katika jina la Yesu. Maana Kristo amefufuka, hata nayo maisha yako yanaenda kufufuka tena. Unaenda kuishi maisha ambayo ni ya ushindi, maisha ya baraka, maisha ya neema, maisha yaliyojaa neema zake Mungu katika jina la Yesu. Maana Yesu amefufuka, hata na wewe unaenda kuishi maisha yaliyojaa uhai katika jina la Yesu Kristo. Tuamini Mungu na tuombe katika jina la Yesu Kristo. You are sick, Christ is ready to heal your body. He's ready to give you good health in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa sababu ya wote ambao wamenisikiza asubuhi ya leo, na waombea neema zako zikawafikie katika jina la Yesu. Walio wagonjwa, nguvu za uponyaji zikawafikie. Waliofinyilika, Bwana, nguvu zako zikawainue. Waliolala kwenye kitanda cha magonjwa, natangaza uponyaji juu yao, natangaza nguvu zako juu yao, na wafungua kwa jina la Yesu. Na nena neema za Mungu katika jina la Yesu Kristo, kutoka kwa kichwa hadi kwenye miguu. Natangaza uponyaji katika jina la Yesu. Natangaza hiyo biashara ikainuke, natangaza hiyo ndoa ikainuke, natangaza chochote ambacho kinamtesa yeyote ambaye anayenitazama siku ya leo na yeyote atakayetazama video hii katika jina la Yesu, nguvu zako na neema zako zikawafikie siku ya leo katika jina la Yesu. Natangaza ushindi wa Bwana, natangaza neema za Bwana, natangaza baraka katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu nguvu zako zinafikia kila mmoja. Asante kwa sababu ya ujasiri tuliopata kupitia kufufuka kwake Kristo katika jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo tunatangaza tutashinda hata mauti siku ya mwisho itakapofika, pale Kristo Mwana wa Mungu utakapotokea mawinguni. Neno lako linasema ya kwamba waliokufa watafufuka kwanza. Huo ni ujasiri, ni ushuhuda tulio nao ya kwamba wafu watafufuka siku itakapofika. Neno lako linasema na wote watakaokuwa hai watawalaki, wataungana na wao mawinguni. Bwana, hiyo ndio ujasiri wetu siku ya leo ya kwamba tunao ushindi juu ya kifo, juu ya mauti katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya Kristo Yesu hata kurudi kwako Bwana wa rehema, utafanya mambo makuu, mambo makubwa yataendelea kutendeka katika jina la Yesu. Tunatarajia siku hiyo Bwana utakaporudi kulichukua kanisa. Neno lako linasema hatujui vile itakavyokuwa, lakini neno moja tunalolijua ni kwamba Kristo utakapotokea tutafanana na wewe. Asante Bwana, ni kwa sababu wewe ni mwema. Tubariki taifa letu la Kenya, twanena ushindi, twanena afya, na tunakataa hii roho ya korona katika taifa letu kwa jina la Yesu. Watu 7 wamekufa Bwana, tunakataa watu zaidi kufa. Watu wengi tayari, watu 190 nao tayari wameafikiwa na ugonjwa huu. Bwana naomba, oh Bwana wa rehema, wale ambao ni infected, wale ambao ni affected, wote Bwana ukaweze kuwakumbuka katika jina la Yesu. Twafunika mpaka yetu na damu ya Yesu, serikali yetu na damu ya Yesu, watu wote na damu ya Yesu, kanisa na damu ya Yesu, viongozi wote wa kiroho kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu utatenda makuu, na wiki hii ambayo tunaingia twaikabidhi kwa mikononi mwako, tuwatangaza itakuwa ni wiki ya ushindi na baraka katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu wewe ni mwema, pokea utukufu na heshima katika kipindi hicho Bwana ambayo umetupatia. Twasema sifa na utukufu ni kwako katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba. Amen. Mungu wa mbingu awabariki wote ambao mmeungana nasi kututazama katika mitandao. Bwana awabariki na neema za Bwana zipate kuwafikia katika jina la Yesu. May God bless you. May God bless you in Jesus name. Amen.